Majira na sheria
Kumbe atabadilisha masaa na sheria.
Na sheria
Kumbe atabadilisha masaa na sheria.
Na sheria.
Tuanze na masaa. Mzee, siku inaishanga saa ngapi? Mwanzo 1:5. Ngoja uone.
Mwanzo 1:5 inasema, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Alafu kisha ikawa jioni, siku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mungu anahesabu siku moja, jioni na asubuhi.
Na asubuhi.
Alisahau ni saa 6 usiku.
Hapana.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, Mungu akaita ile anga mbingu.
Sikia. Mungu akaita anga mbingu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Jioni, asubuhi. Tutajuaje ni jioni na tutajuaje ni asubuhi? Mwanzo 1:14. Sikia.
Mwanzo 1:14 inasema,
Sikia. Si usomee watu.
nafika, inasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu,
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu
ili itenge usiku na mchana, mchana na usiku,
ili itenge mchana na usiku.
nayo iwe dalili, ni dalili ya majira,
Hiyo mianga mikubwa, yani jua na mwezi, ndio inasaidia watu kujua masaa, siku, miaka.
siku na miaka.
Jua na mwezi ndio tuna, yani jua ikienda na mwezi ikuje, siku ingine imeanza. Siku inaanzaga jioni. Marko 1:32. Angalia Marko 1:32. Tunaanza na masaa, alafu nikuonyeshe sheria, ndio turudi Revelation 13. Tunamtambua mnyama kwanza. Ukimshinda mnyama umeshinda. Makanisa ya Sunday leo yote hakuna ile inahubiri kuhusu mnyama, wameingia kwa mtego wake. Soma hiyo.
Inasema Biblia, hata ilipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa.
Ilipokuwa jioni, kama saa hii ni jioni Mwalimu, mchana si ni wakati jua iko?
Naam, ndio, ndio, 12.
Mchana iko na masaa mangapi? Yohana 11:9. Mchana iko na masaa 12 wakati jua iko. Jua ikienda masaa 12 ni ya giza. Jua na mwezi zikibadilishana, siku nyingine imeanzia hapo. Ngoja nikuonyeshe. Soma.
Yesu akasema, je, sasa mchana si 12?
Ehe. Je, ati sasa mchana ni ngapi?
12, 12.
Na sasa jioni pia ni ngapi? Swali, siku inaanzaga saa ngapi? Walawi 23:32. Angalia. Mzee, makanisa ya uongo inakaribisha mwaka mpya saa 6 usiku mpaka leo. Yote ya uongo. 10, 9, 1. Ukambani watu walilala. Sasa Mungu anakupatia mwaka mpya na uko na usingizi.
Amechanganyikiwa huyo,
Ati siku yako inaingia, ngojea, lakini pia lala. Ni kulala utalala, ama utangojea siku yake. Confusion. Na ndio naona wale wanakaribishanga mwaka saa 6, si wakaribishe mchana. Hebu enda kwa hii mitaa, Mathare, Korogocho, yaani ikifika saa 6 usiku, magari na gongwa, vioo, maduka zinaporwa. Si wafanye hivyo mchana wakati jua iko. Unaona hiyo ni ya shetani.
walipenda giza.
Tembea hapa saa 6 usiku uone Happy New Year. Unapigwa machupa hapa na unaporwa. Ndio unaona siku ya Mungu inaisha mchana, kila mtu akiona. Si wapore mchana tuone. Soma Biblia.
23 ngapi?
23:32 Walawi. Soma kipengele cha mwisho.
Inasema
Soma jioni hata jioni.
itakuwa
Soma the last phrase ya hiyo verse.
wakati wa jioni, tangu jioni
Wakati wa jioni, tangu jioni,
mtaishika hiyo sabato yenu.
tangu jioni hata mtaishika hiyo.
Jioni, sabato yenu.
Kwa nini sio saa 6 usiku? Kutoka saa 12 mpaka saa 6 usiku, hiyo ni masaa mangapi mzee?
6.
Si tumepata 6 ya kwanza.
Naam, ndio, ndio,
Si amebadilisha masaa? Si ni masaa? Haya, tuone mahali alipeleka hiyo masaa, ndio usisahau. Ya pili, serikali ya Roma imeondoa amri ya pili, si ndio?
naam.
Amri ya pili inasemaje?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Si amechonga?
Ndio
Si wako na sanamu? Si ndio?
kabisa, wako nayo.
Ama hamna habari? Na amri nyingine amebadilisha ni gani?
Ikumbuke siku ya sabato itakaze.
Huyu ndiye ameleta ibada. Hebu weka ile picha ya majua, ameshika kamata juu. Na hata hii picha ninayo hii. Weka. Sio hiyo, weka ya mapicha. Weka ile ya sanamu ameshika ya jua. Barikiwa mtumishi. Chukua katekisimu ya green hapo. Mtumishi yako wapi? Muonyeshe.
Ukurasa wa 484. Ile kubwa ya green kubwa iko hapo. 484. Ukurasa wa 484 iko hapo. Ndio hiyo, mfungulie. Hizo unanunua tu hapa. Teremsha chini kwa jua. Nashika kamata jua. Hii ni sanamu ya mambo ya sanamu tulimaliza jana. Amechonga sanamu. Hapo tulitoka. Huyu anasema ni Mariamu. Mariamu wako na tochi ya Olympics. Hatari sana. Hii ni masanamu. Yaani ana amri ya pili. Danieli anasema atabadilisha majira na sheria. Amri ya pili, mteja hapatikani. Mteja hapatikani, amri ya pili. Na mimi hiyo si shida yangu kubwa. Shida yangu kubwa ni nyinyi. Kuna mtu anasema hapa, mimi siendangi hiyo kanisa. Unaweza kuwa msichana wake. Ngoja uone saa hii. Hebu teremsha chini tuangalie. Si unaona? Teremsha. Huyu anaitwa Constantine. Constantine ndiye aliyetoa amri ya kwanza. Kanisa la Katoliki ikakubaliana nalo. Wakaweka Jumapili ya kwanza mwaka wa 321 AD, Machi tarehe 7. Ndiyo Sunday ya kwanza watu kukusanyika ibada. Kwa nini? Hebu soma hiyo. Teremsha hii slide chini. Teremsha chini. Chini. Teremsha chini. Ameshika nini?
Pengine gani?
Hey, weka hiyo. 484. Soma sisi sote. Unaona masanamu zake ni za jua kila mahali. 484 hapo juu, sisi sote tuna.
Oh, inasema sisi sote tunakusanyika sisi sote tunakusanyika siku ya jua, tunakusanyika siku ya jua.
Hey, sikia. Pole pole. Sisi sote ate lakini mimi siko hapo.
Hata mimi siko
Ati wao wote wanakusanyika kwa nini?
siku ya jua, kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato.
Baada ya Sabato. Tulia. Kumbe wanajua siku ya kwanza ni siku ya jua baada ya Sabato.
Ya Sabato.
Na Mungu alisema tukumbuke siku ya jua ama ya Sabato, Kutoka 28.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze,
Ikumbuke siku ya jua utakaze.
ikumbuke siku ya Sabato itakaze.
Saa ni worship. Tunapiga hatua. Amebadilisha amri ya ngapi? Ya ngapi?
Ya pili na ya nne, ya nne na ya nne na ya nne, 6.
Na ya hii? Ya pili? Ya pili? 2 plus 4. Haya. Si tumebaki na sita ya mwisho.
Ndio, naam, ndio,
Si bado moja. Si amebadilisha masaa? Si amebadilisha ibada ya Mungu?
ndio,
Leo ukiuliza watu siku ya saba ni gani Sabato, wanasemanga ni gani?
ni Sunday.
Wanasema 7 is the same as, si ndio wanasema?
1, ndio,
Sasa wakakuwekea kwa saa ya ukuta. Saa 1 jioni, mshale ndogo ya saa imelenga namba ngapi?
7, saa 1,
Na wanasema ni saa ngapi? Si ndio hii? Si inaenda saa 2 saa hii?
ndio,
Ile mshale ndogo ya saa imelenga namba ngapi?
7, 8, 8, saa 2,
Saa 2. Si inaenda saa 2. Na watu wanasema ni saa ngapi? Na inalenga namba ngapi?
8,
Ikifika saa 3, ile mshale ndogo ya saa italenga namba ngapi?
3, 9, saa 3.
Na wanasema ni saa ngapi? Wacha tufanye hesabu rahisi. Uone watu wote wamechanganyikiwa duniani. Mwalimu wangu, ukiuliza wanasema hii ni English.
Naam,
7 o'clock. Hii English, sawa?
yes, saa 1, 7, yes, 1,
Kiswahili? Kiingereza? O'clock, eh? Kiswahili? Sema tu moja.
1,
Kiingereza 7, eh?
yes, 1, 7, ndio,
Kiswahili? Kiingereza? Haya, tuende kwa saa 2, eh? Kiingereza ni 8 o'clock. Kiingereza?
8, 2
Kiswahili? Haya, tuanze safari. Kiswahili ni 2.
Kizungu si yetu.
Saa 3 jioni. Kiingereza unasema 9.
O'clock,
Kiswahili 3.
saa 3,
Saa 3. Si unasema 3.
yeah,
Kiingereza 9. Kiswahili 3. Kiingereza?
9.
Wewe ulipoenda class 1, kuna mahali mwalimu alikuambia 7 is the same as 1?
Hapana,
Kunayo? Kuna mahali uliambiwa 9 na 3 zinafanana?
hapana,
Haya, si wanasema hiyo ni Kiswahili na hii ni Kiingereza.
ndio,
Ati 1 7 o'clock Kiingereza, saa 1 Kiswahili.
Kiingereza, Kiswahili,
Bas, tufanye hivi. Wacha nikukopese ngiri moja kwa Kiswahili.
Twende kwa chief na polisi tuandikiane, unirudishie deni yangu kwa Kiingereza. Unafaa kunirudishia ngapi?
7,000.
Nani atakubali?
Hakuna.
Nani atakubali hapa? Kwa nini kwa masaa ndiyo saba ni moja na kwa pesa moja ni moja? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ikifika kwa pesa? Ama uende kule mama anauza makaa, mkebe ile amebonda bonda, mwizi. Na bado ni wa kanisa, anasema ametoka kanisa na mikebe yote amebonda bonda. Angalia. Enda hapo kwake. Nimeokoka Yesu ni Bwana. Mikebe yote imebonda. Yote hiyo. Ukiangalia imebonda yote. Nashangaa huyu ni mwizi ama ni Mkristo? Mwizi kabisa.
Mizani ya hadaa
Maana uchumi ni mbaya, kila mtu anaiba, hata yeye amebonda zake. Sasa enda hapo mahali amebonda bonda hiyo mikebe. Na mimi sijawahi kuona mtu anauza makaa kwa mkebe imesimama vizuri, anasema mimi ni Mkristo, nitawauzia vizuri. Uliona wapi?
hakuna.
Na wote wanasemanga wataenda mbinguni. Na ni wezi. 11:1 Methali.
Inasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa zinampendeza.
Nini? Mizani ya hadaa bali ni zinampendeza. Kama ni Mkristo, uza makaa kwa mikebe imesimama, watu waone wewe ni Mkristo. Ama mnasemaje? Si ndio? Tembea tembea kwa hii mitaa kwanza mboga. Hebu enda mahali Gikomba, mahali wanauza mboga ndio utashangaa. Mboga. Unashangaa hizi mboga na vile kuna waka, kwa nini hazikosagi maji? Wacha akupimie mboga hapo. Ni mingi, nitarudi. Ni mingi. Bwana unaweka mboga nyingi bwana, uko na familia ya mtu sita. Ni mingi, wacha uendage ikikauka hiyo maji. Ukifika kwa nyumba, ukipika inatoshana na ngumi ya mkono moja, hata huwezi maliza. Yaani hata wewe ukikula hutashiba. Na ukinunua ilikuwa nyingi. Na wanajua wanamwagilia maji ikuwe ifure. Ifure kama mandazi ile unanunuanga asubuhi. Unaona mandazi kubwa ukifinya hivi kidole inaingia ndani. Si ndio hao wanaiba huko. Kama kuna uwizi leo ni wafanyabiashara. Kama kuna wafanyabiashara wanaingia mbingu. Si uingie na hapa Gikomba uwaone hapa na hapa chini. 50, 20, 100, 200, 500, 100. Hii rangi ni 400 hapa. Hii ni 2000. Mama anakuja hapo na mia zake tano. Kiatu. Hii kiatu ni 2500. Na alirauka Gikomba mapema, alichukua na 50. Ameweka 200 na 5000. 500, 2500. Mama amekuja. Haki ni mzuri, sina. Haki niko. Haki niko na 1900. Mama unaninyang'anya. Hati nini? Ati mama anamfanyaje? Kama hutaki mahubiri enda nyumbani. Nani alikuita hapa? Si uende. Uko na uhuru wa kwenda. Sisi tunasema ukweli. Kama unaona ni uongo, enda watu. Si magari, kwani magari imeisha kwa stage? Angalia huyu.
Akaona World Cup
Hey, World Cup imeanza, enda. Sasa usisumbue watu kwa hii mkutano. Kama unaona hakuna ukweli, you have a freedom of living. Enda. Ama mnasema aje? Kila mtu ako na freedom. Ameenda eh? Ameenda sawa. Bwana asifiwe. Sasa akachukua nambari hizo alivyobadilisha akawekea watu kwa saa. 7 is the same as 1 is the same as.
1 7
Hiyo ni uongo wa mchana, ndio usisahau. Ukiangalia saa unakumbuka. Akasema siku ya kwanza ya juma ndiyo ya saba, ya saba ndiyo ya kwanza. Yesu alifufuka Sunday, Marko 16:9. Jambo la kwanza watu wa Biblia walifanya Sunday. Soma hiyo Marko 16:9.
inasema
Unaona Sunday worship, alafu nikuonyesha hiyo inaitwa Baal worship. Twende.
16:9 Marko
Yesu alifufuka Sunday asubuhi.
inasema, naye alipofufuka kwa alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Naye ali ambaye kwamba baada aka
Baada ya hayo aliwatokea wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walishika njia kwenda saba, kwenda shamba,
ana nao wali kwenda misa ate kumbe Sunday watu wa Biblia walienda.
shambani, kanisani.
Na leo jambo la pili watu wa Biblia walifanya Sunday. Jambo la pili walifanya Sunday watu wa Biblia, Wakorintho wa kwanza 16:1. Jambo la pili walifanya. Tunarudi hapa. Anaitwa Baba Mtakatifu. Tunatambua kwanza mnyama, serikali ya Vatican, mnyama. Danieli anasema ataharibu imani.
Soma hiyo.
Kwa habari ya ile changizo
Kwa habari ya harambee.
kwa ajili ya watakatifu kama ni vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia,
Nani? Makanisa wafanye harambee. Twende.
nanyi fanyeni hivyo siku ya kwanza ya juma.
Sunday ni siku ya harambee.
Harambee.
Ndio naona politicians wamejaa makanisa. Kumbe inakuanga harambee. Hakuna ibada, ni harambee. Changeni. Michango. Watu wa Biblia walifanya michango siku ya kwanza ya juma. Ya ingine 28:1 Mathayo. Walienda shamba, walifanya michango 28:1 Mathayo. Nini ingine walifanya kabla ya kanisa la Katoliki kuinuka kusema hiyo ni ya church? Sema usikie.
Inasema
Hakuna amri kama amri ya nne. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi.
Mathayo 28:1 inasema,
Watu wa Biblia walifanya nini Sunday?
hata sabato ilipokwisha,
Baada ya Sabato kuisha,
ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi.
Sunday. Ehe. Ati walienda wapi?
Kutazama kaburi.
Watu wa Biblia walikuwa wanaenda wapi Sunday?
Kaburini.
Kubadilisha maiti nguo, kupaka perfume, vitu kama hizo. Leo wanaenda kanisani ibada. Kwa sababu serikali ya Vatican ndiyo ilikohoa. Ikasema kuanzia leo Sunday ni ya Mungu. 23:5 Wafalme wa Pili. Tuko kwa mnyama, tuko kwa mnyama kwanza. The beast power of Bible prophecy. Ameinuka. Si shetani ameweka hapo kiti? Nani ameweka kiti hapo?
Shetani ndio.
Si ni shetani? Nikuulize, huyo shetani ataleta ibada ya kweli?
Hapana.
Twende.
23 gani mwalimu?
23:5 Wafalme wa Pili.
Inasema
Soma.
akawaondosha wale makuhani
Josiah aliwaondoa makuhani wa uongo.
walioabudu sanamu,
Leo wako na masanamu na hakuna mtu anaondoa. Endelea.
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu
Katika mahali pa juu ndani na ndani
ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
na hao
Na hao pia waliofukizia uvumba bahari
waliofukizia uvumba Baali,
na jua, mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
jua, mwezi na sayari. Unaona, jua ndio ilikuwa inatangulia sun worship. Sun worship ndio ilitangulia jua, mwezi, alafu nyota na sayari ndio walikuwa wanafanya ibada. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuleta ibada ya sun worship, hajawahi. Ni serikali ya Kikatoliki ndiyo ya kwanza. Na Danieli akasema, Wakristo si mkisoma tu Danieli 7:25, fungu moja tu itakuchanua akili. Ukisoma verse moja Daniel 7:25 peke yake inakutoa makanisa ya Sunday. Danieli 7:25 peke yake itakumoa. Hakuna mtu anaweza kukaa Sunday kama amesoma Danieli 7:25. Alafu niulize swali. Leo kuna Biblia ndogo inaitwa Gideon's, kadogo rangi ya blue, kanaekangwa kwa mfuko ya nyuma. Wangapi wameiona? Si mmeiona? Nani wanaisambaza?
Wakatoliki
Si ni Wakristo?
ndio
Iko na Danieli.
mteja hapatikani.
Ni nini shetani anajua ambayo watu hawajui? Ni nini hiyo anajua? Danieli 7:25. Sikia.
Inasema
Twende.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Kwanza atazungumza maneno kinyume, wachia hapo. Kinyume cha Mungu.
aliye juu, naye ataadhimisha watakatifu wake aliye juu, naye ataadhibu kubadili sheria na majira.
Twende. Twende. Atabadilisha amri za Mungu na masaa ya Mungu. Atabadilisha. Yaani Mkristo yeyote leo akisoma tu Danieli 7:25 hawezi rudi makanisa ya Jumapili, hawezi. Hakuna mtu mwenye atasoma Danieli. Soma, rudia Mathayo 24:14 na 15, rudia.
Inasema tena habari ya ufalme
Yesu anasema hivi: habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda.
katika ulimwengu wote kwa mataifa yote, mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo basi, hapo chu li
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, na afahamu.
lime asemaye. Yesu anasema ujumbe wetu uko kwa kitabu cha Danieli.
Danieli
Soma Thesalonike wa pili 2:3, weka mnyama Ufunuo 13. Tumepata 6:2 bado moja, tunapiga hatua. Alafu Sisi huwa tunapitisha ujumbe alafu tunaenda zetu. Mambo ya kuamini ni wewe.
Inasema
Kitu ambacho hatufanyi ni hii. Huwa hatuhubiri ujumbe kama ule wa mitume. Ni ujumbe wa kweli. Tubuni mkabatizwe, sawa?
naam.
Lakini Biblia inatambua ya kwamba kila kizazi kiko na ujumbe wa wakati. Ujumbe wetu wa wakati unahusu mnyama wa Ufunuo 13, unahusu Babeli, unahusu ujumbe huo. Watu waitwe kutoka katika confusion. Huwezi kuamini Yesu katika confusion. Uongo hiyo. Shetani ameweka kiti hapo. Soma Biblia.
Wathesalonike wa pili 2:3 nasema, anasema basi mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu,
Sikia Paulo. Basi kwa ma ha ukengeufu, yani uasi, lazima uingie kwanza katika ulimwengu wa Kikristo. Twende.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Weka huyo mtu akafunuliwa ama akafichwa fichwa.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Tafuta watu wanamfunua, ndio watu wa Mungu. Twende.
mwana wa uharibifu, yule mwana wa uharibifu,
Rudia. Ni nini ameharibu? Yule
yule mpingamizi ajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
ate juu ama hata ko ake basi. Biblia inasema hivyo. Unaona hao ndio wenye madini za Illuminati, inaitwa Vatican. Wasubiri. Mtu anaweza sema unajua alikuwa tu ameenda kusalamiana, unajua inaweza kuwa ni bahati mbaya. Inaweza kuwa bahati mbaya, sawa, bahati mbaya. Haya. Hata hiyo ni bahati mbaya. Tumeanza kudili na Revelation 13. Revelation 13 ni kubwa. Na wahubiri wengi, wacha nikuulize nyinyi ambao mmesimama hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Ujumbe kama huu utawekwa kwa TV station gani Kenya hii? Sasa nikuulize swali. Wahubiri wale watahubiri ukweli wa Biblia watakuwa na TV station? Hawezi kuwa nayo. Sasa watakuwa nayo nini? Sasa hii nikiweka kwa TV leo, nilifungue leo, inafungwa kesho. Communications Commissions of Kenya wanafunga sababu inashambulia watu. Yaani kwa kifupi, ujumbe wa mwisho inaitwa hate speech. Inaitwa hate speech. Hebu somee Wafalme wa Kwanza. Sikiliza, hata Elijah aliitwa mtaabishaji. Sikiliza. Ngoja uone. Unafaa kujua sauti ya Mungu iko pande gani. Unafaa kujua. Unajua kuna watu wanangojea tukuje hapa tuweke magari makubwa na majukwaa makubwa na makamera makubwa. Oh, nini? Kwani Yesu alienda kuhubiri alikuwa amevaa nini? Na Yohana Mbatizaji. Mbatizaji alikuwa na nini? Si alikuwa na ngozi ya nini? Ngamia. Hebu nionyeshe nabii yeyote wa Mungu mwenye alikuwa na security kama Owuor leo, analindwa mpaka na askari. Nionyeshe mmoja kwa Biblia. Nionyeshe. Nionyeshe nabii mmoja katika Biblia aliyekuwa na kweli, watu walimpenda mamilioni. Nionyeshe mmoja. Nenda unionyeshe mmoja kama leo Ezekiel. Takuonyesha mavideo ziko hapa. Amefuatwa na mamilioni ya watu. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Ujumbe wake si wa wakati. Yesu anafanya miujiza na ishara, mimi sijakataa. Ama nikuonyeshe mfano. Hebu soma hiyo na nimewaka moto. Mtumishi, niambieni ni saa ngapi?
Saa 2:02
Niko hapa. Ni nini wewe? Tunamaliza saa ngapi?
tunamaliza saa 3.
Haya, piga. Niko na risali mzima. Si unaona kiwanja leo imechemuka hapa. Barikiwa mtumishi.
Inasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Sikia. Nani? Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia Eliya, je,
Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
hapana, ni wewe unafuatwa na watu wengi, hebu kuja uchukue security.
Ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
Ate
Ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
kumbe ujumbe wake ulikuwa na taabi.
Ilikuwa anataabisha.
Akaenda kujificha peke yake. Peke yake. Leo manabii wa leo wanafuatwa na mabilioni ya watu. Tena wanapewa security. Manabii wa uongo wote wanapewa security na askari za dunia. Ati wacha amalize tutaenda kwa gari. Na anavuta sigara, amemaliza. Tuende tumuescort. Askari wa dunia analinda nabii wa Mungu. 34:7 Zaburi.
34:7 kitabu ni cha Zaburi.
Angalia watu na bado watu wanasema hao ni manabii wa Mungu. Na ukiangalia amezungukwa na Reke Squad. Soma usikie.
Inasema malaika
Twende. Ate
wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
hu ake na. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaohubiri ujumbe wa kweli wanalindwa na nani?
Na malaika wa Bwana na serikali ya dunia.
Manabii wa uongo wanalindwa na nani? Na GSU. GSU ndio wanawalinda. Mimi nafanya part 1. Kuna mtumishi ataingia part 2 na mavideo hapa. Hapa kutachimbuka vitu ambazo hujawahi kuona hapa. Tuko na video nyingi. Unaweka video moja tunachambua Biblia peke yake ituonyeshe hawa wanasema ukweli ama inakuaje. Maana watu wengi wamewafuata pasipo kujua watu. Na ujumbe wa sasa hauhubiriwi. Ujumbe kuhusu mnyama Ufunuo 13 hauhubiriwi leo, kwa sababu watu wamekosa kuelewa. Mnyama Ufunuo 13 ni serikali ya Vatican. Kwa hiyo shetani alijua akiweka hiyo serikali duniani atakuwa amedanganya dunia nzima. Hebu weka Revelation 17, mwanamke, weka ile imeandikwa mama ya makahaba. Mwalimu wangu soma Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi 17:3 kitabu ni cha Ufunuo.
Sikia.
Biblia inasema hivi inasema kanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina
Aka hata nika mwe. Tulia. Mwanamke ameketi juu ya mnyama na ako na majina ya makufuru.
ya makufuru.
Si mnyama ni serikali na mwanamke.
Ndiyo ni kanisa.
Waefeso 5:25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo naye alivyoipenda kanisa akainunua kwa damu yake mwenyewe.
Wa kama alivyo aka kwa tulia. Kwa hivyo kanisa linafananishwa na mwanamke, lakini huyu mwanamke si wa kawaida, ni kahaba.
Na mwanamke
Ufunuo 17:1 inasema akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule mkuu
kahaba, mama wa makahaba, kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, naye
aketie ambaye wa nani ndio ngoja, nani ndio makastoma wake wa kwanza?
wafalme wa nchi.
Wewe unadhania wafalme wa nchi watakuwa na pesa kipindi cha mwisho? Nikutobolee siri. Uko tayari? Leo Kenya hii si tuko na Fuliza. Nini ingine? M-Shwari, nini ingine? Si zimejaa kila mahali. Haya, leo enda ufungulie redio asubuhi maisha. Anza na hiyo. Nataka mshindi wa 300,000 saa hii. Anatumia 1 hour peke yake. Atakusanya 40 billion. Umesikia hiyo? Na jioni kuna mwingine atakusanya. Kwani hao watu wa redio wanakulanga wapi? Si watakula hiyo? Nyinyi ndio wajinga. Wacha nitoe andiko la kwanza ndani ya Biblia nikuonyeshe. Hebu weka mnyama kwanza. Mpango wa mwisho inaitwa the New World Order. New World Order maana yake nini? Mfumo mpya. Wanataka kuondoa the poor, yani the middle class, eh? Kutakuwa na matajiri peke yake na masikini peke yake. Sasa shika hiyo point vizuri. New World Order. New World Order maana yake nini? Mfumo mpya. Wanataka umaskini ndio uwe mwingi. Acha nikuonyeshe kwa Biblia. Mwalimu wangu.
Niko
22:7 kitabu cha Methali. Sikia hiyo.
22:7
Na kama pastor wako akufundishangi hii, ujue huko kwa shida. Soma.
inasema hivi katika 22:7 kitabu ni cha Methali.
Sikia. Sikia.
Inasema tajiri humtawala maskini, tajiri humtawala maskini, naye akupae, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye,
Ehe. Ate ho naye a ayayayayaya naye akopae a. Kwa hivyo Biblia inasema yule anayekopa ni mtumwa wa yule anayekope.
anayekopesha.
Wewe unadhania Mungu anataka tukope? Eh? Watu wa kanisa wa Kristo ni watoto wa wafalme wa mfalme wa wafalme. Mungu hataki tukope. Leo tumekopa pikipiki, tunakopa mpaka simu, nini ingine tunakopa? Gas. Tunakopa mpaka gas. Unaona? Unanishika? Kwa nini tunakopa? Maana wao wanatengeneza pesa za kurudishia mwenye pesa. Ni world order. Ni world order. Hamukusikia kuna rais mmoja alikataa mambo yake akamaliziwa. Rais mmoja hapa Tanzania, hamkusikia? Mlisikia? Na alipoondolewa hivi tu na mwingine akakuja akakaa immediately na akakubaliana nayo mpaka sasa.
Hamkusikia? Hebu soma Revelation 13 verse number 4. Na yule alikuwa deputy na akakuja akakaa na akakubaliwa mpaka sasa. Pinga uone. Biblia inasema katika Ufunuo 15, ndio nirudi kwa madeni. Tunarudi kwa mambo ya pesa na madeni saa hii. Hiyo nataka nisafishe. Nataka nikufundisha kwamba Mkristo wa kweli haingii kwa madeni. Ndio naona makanisa imejaa watu, unadhania wanapenda Mungu, kumbe wanatamani mali ya kidunia, wako kwa madeni, wanashindwa vile watatoka kwa madeni. Oi! Soma niwafundishe.
Wakamsujudia yule joka,
Watu wakaingia katika ibada ya shetani, joka ale
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
twende.
Nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huu?
Watu wanasema tena ni
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
subiri, hakuna mtu anaweza kufanya vita naye, maana akikohoa yeye ndiye anazungumza. Sasa angalia, umaskini inaitwa the final financial collapse ya mwisho inaingia duniani, na mambo ya climate change tutakuja yote, tutakuonyesha video. Sasa hii wafalme wa dunia walitoka wapi juzi? Si useme Egypt. Inaitwa COP 27. Si juzi walikuwa COP 26, wanajaribu kuokoa dunia. Nikuulize wewe kwa akili zako mzuri, hii dunia inaokolewa ya Mungu, inaokolewa? Hata ukipanda miti, mnapanda miti ya Mungu na hamumtaki Mungu. Hebu soma Isaiah 24 verse 4 na 5.
24 verse 4
Sikiliza Isaiah, alafu rudi Ufunuo.
inasema hivi,
Twende.
inasema hivi kama vile hari katika mahali.
Siseme. Aya.
Inasema hivi
Isaiah 24.
24, dunia inaomboleza inazimia,
Anzia mstari wa 3 ndio tu. Dunia inaomboleza inazimia.
dunia hii itafanywa utupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Kabi. Kwa nini? Kwa nini? Ki neno dunia.
Dunia imeomboleza inazimia, ulimwengu unadhoofika unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Twende. Twende. Ma president twende.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Dunia kwa wame hapo, enda pole pole. Ati watu wengi wamefanya nini?
kwa maana wameziasi sheria.
Wame Mungu wako na amri ngapi?
Amri 10,
Kwa hivyo watu wengi wameziasi, wale wamekataa hizo amri ko.
amri 10.
Na watu wa kanisa, weka ile jua, weka jua. Na watu wa kanisa wamefanya nini?
Wamebadili amri, wamebadili amri, wamebadili amri, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele.
Rudia. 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 Ndio. Kumbe watu wa kanisa
Asi amri,
wameiba,
wamebadili amri,
wamezibadili ama
wameibadili amri, wameziasi sheria, wamelivunja agano la milele.
endelea usikie. Wameibadili amri, na kwa kuibadili hiyo amri na kuikataa wamelivunja agano la milele. Maliza.
Inaendelea kusema hivi, ndiyo sababu
Ndiyo sababu. Ndiyo sababu. La
inaendelea kusema hivi, ndiyo sababu laana imeila dunia hii, ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaokaa wameonekana kuwa wana hatia.
nao wana wame tulia. Hebu niwaulize nyinyi ni werevu sasa, nyinyi ni werevu. Kwa nini kuna laana duniani leo? Kwa nini jua inawaka saa hii inatuchoma? Si wanasema jua inawaka, ama nyinyi hamsikiangi mvua jua ikiwaka? Si jua ni kama imeteremka? Nikuibie siri. Kwa nini laana ya Mungu iko duniani? Si watu wanaitanaga hapa Uhuru Park maombi, maombi ya Kenya. Kumewahi badilika? Kwa nini yakubadiliki? Kwa nini? Si Isaya amesema wameibadili ya watu wanaoenda kuomba ni watu wamepiga Biblia. Sasa Mungu anasikia nini? Siuite watu wenye wanakubaliana na hii Biblia waombe kama ukina Elijah. Si wale manabii wa uongo si waliomba? Kwani moto ilishuka? Ilishuka. Endeleeni na ibada hizo muone kama Mungu atawahi jibu. Wewe ukumbuki 2019 ikiisha mwaka mpya, si watu walikesha saa 6 usiku manabii wa uongo kwa makanisa. Wahubiri walitangazia watu nini? Tunatangaza mwaka wa double double, ni mwaka wa mibaraka, Mungu atakufungulia njia, ni mwaka wa mibaraka. Corona ikakuja.
Ilikuwa ni mwaka wa double double. Watu walikufa.
Double corona.
Watu walikufa. Kumbe hawasomi unabii. Yeremia 9:21. Hawasomi. Hawakusoma. Mzee, hawakusoma. Hivi vyote Mungu aliweka kwa Biblia. Hii serikali imeasi. Wameibadili amri, laana ya Mungu ikaingia duniani pap ya kwanza. Wale wanaishi kutoka 2020 kuendelea, tuko kipindi cha lala salama, inaitwa siku zake mwana wa Adam. Yaani historia ya dunia inafungwa taratibu. Unajua watu watuelewi, ngoja tutakuja hapa, tuko wiki mbili, hatuna haraka, tutakuonyesha vitu hapa. Na hiyo vitu utaona hapa hujawahi kuona kwingine. Hakuna ujumbe kama hii kwa TV, utaona. Unaenda kwa YouTube. Ukienda YouTube unaandika Present Truth Loud Cry Ministry. Unaandika hivyo.
Facebook. Wanasema urudie.
Present Truth. Na nakupea mbili. Present Truth Loud Cry. Unapaza sauti. Pioneer Ministry. Pioneer maana yake tunarudisha watu kwenye misingi ya waanzilishi.